Hatuko tayari kuunga mkono kitu ambacho kina maslahi ya mtu mwingine tofauti na taifa letu.
Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti, lakini pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo pale Kariakoo. Nipo hapa kwanza kusema na wamachinga wote Tanzania nzima, lakini pili nipo hapa kumwakilisha mwenyekiti wangu wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye ana dharura, anaumwa. Kwa hiyo pia nitazungumza kama mfanyabiashara binafsi ambaye nafanya biashara zangu kama machinga, lakini nitazungumza kama kiongozi. Tumesikia hayo ambayo yanaendelea juu ya baadhi ya viongozi wetu wa vyama fulani kwamba tarehe 23 kutakuwa na maandamano yasiyo na kikomo. Msingi wa nchi yetu tokea tunazaliwa, lakini kabla hatujazaliwa viongozi wetu walituwekea misingi imara, na misingi hiyo iliwekwa wazi tokea awali. Na tunayo tunu zetu za taifa zipo, mfano tunasema amani, upendo, mshikamano. Lakini tumekuwa tukiona mifano mingi kwenye nchi kadhaa juu ya athari za maandamano. Tumekuwa tukiona kiongozi hapa ametoka kusema watoto, walemavu, wakina mama, namna wanavyohangaika na kuathirika juu ya kitu kinachoitwa maandamano. Sisi wafanyabiashara wadogo, slogan yetu ni biashara. Slogan yetu ni kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitujenga mara kwa mara. Wamachinga, Mheshimiwa Rais ametupa wizara, lakini ametutengenezea ofisi kila mkoa. Kwa hiyo tunauona umuhimu wa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo imekuja kusimamia misingi yote ya kutoka serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo serikali ya awamu ya sita. Lakini viongozi wetu wa vyama vya kisiasa, Mheshimiwa Rais alishatoa uwanja mpana wa mazungumzo. Sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, nchi nzima, Tanzania nzima, hatuko tayari kuunga mkono maandamano hayo ambayo yameratibiwa na baadhi ya vyama vya kisiasa Tanzania. Tutaendelea kufanya shughuli zetu za kila siku kama ilivyo leo, kama ilivyo jana na hata kesho. Tutaendelea kufanya shughuli zetu za kibiashara kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa taifa letu. Taifa letu linahitaji misingi ya wafanyabiashara, linahitaji misingi ya vijana na kadhalika. Lakini tumekuwa mashahidi sisi kama Watanzania kuona namna athari za maandamano ni athari kubwa. Leo mfanyabiashara utaanza kukimbizana kwa sababu tunaamini sisi kama kweli kuna mambo ambayo yanatakiwa kukemea, wote wa Tanzania tushirikiane wote kwa pamoja kukemea kwa njia zilizo sahihi. Kwa hiyo kama tunaweza tukakemea mhalifu ambaye anahakikisha anatuweka kwenye mazingira magumu, lakini leo tunamuita tena mhalifu mwingine aje tuenze kuongezeka uhalifu, kwa sababu leo tunayomuita mtu aje aandamane ni nani? Inawezekana tukamuita kibaka kuja kuandamana na yeye tukamtengenezea fursa. Kwa hiyo tunataka kuandamana kwa sababu fulani, lakini tunaandamana kuleta tena shida nyingine. Maana yake kesho kuna watu watatoka kuandamana kupinga maandamano yaliyoandamanwa jana, kwa sababu kuna mali za watu zimeharibika. Hii sio sawa. Kwa hiyo wafanyabiashara wote ni waombe nchi nzima wa machinga, twende tukafanye shughuli zetu. Tuamke asubuhi tarehe 23 tukaendelee kufanya shughuli zetu ili tuendelee kukuza uchumi wa taifa. Tuna majukumu mengi, lakini kama tunavyojifahamu wamachinga, kawaida yetu huwaga tunatafuta hela ya siku moja. Kwa hiyo tusipoteze muda kwenda kuhangaika na mambo ambayo hayana manufaa kwa taifa, hayana manufaa kwetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa machinga, niwaombe sana, twendeni tukafanye shughuli zetu, tuachane na hizi siasa ambazo zitataka kutuletea machafuko. Sisi ni wafanyabiashara, tuamke asubuhi tuendelee na kazi zetu.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza hasa saratani, kisukari na magonjwa ya aina hiyo sio nguvu kazi ya taifa. Hatuwezi mikiki mikiki, hatuwezi pilika.
Sasa kwa jambo hili ambalo linasambaa mitandaoni, linalohamasisha vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano ambayo kimsingi sio tamaduni yetu sisi wa Tanzania, kwenda kuchafua amani ya nchi ambayo ililindwa kwa tunu za nchi, ililindwa na viongozi wetu toka awamu ya kwanza mpaka hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii ije ichafuke kwa maneno ya watu wawili watatu. Mimi kama kijana na kwa niaba ya vijana wenzangu, ndugu zangu wafanyabiashara almaarufu kama machinga, ambao kimsingi ili familia ziendelee kuishi ni lazima atoke aende akatafute riziki kila siku, alafu anatokea mtu anamshawishi kwamba acha kwenda kufanya biashara uingie mtaani kwa ajenda ambazo kimsingi wala hatuzifahamu. Nadhani hili sio sawa. Kuna utaratibu mzuri sana ambao tumeuona toka hapo awali wa meza ya maridhiano. Niwaombe viongozi ambao wameitisha maandamano watumie busara kubwa sana kumfikiria mtoto mchanga endapo yatatokea machafuko, kumfikiria mlemavu endapo yatatokea machafuko, kumfikiria mgonjwa anayeishi na magonjwa yasiyo kuambukiza na anayeishi na magonjwa ya kuambukiza endapo yatatokea machafuko. Damu za hawa watu zikimwagika, taifa halitakuwa salama. Nazungumza kwa machungu na kwa masikitiko makubwa. Ndugu vijana wenzangu, hasa sisi tunaopenda siasa, hasa sisi tunaopenda mikusanyiko, hasa sisi tunaopenda maandamano, kwa mapenzi yetu haya haya ya kupenda mikusanyiko, basi mikusanyiko tunaoipenda ni ile ya amani. Tukusanyike kwenda kuangalia mpira wa miguu kwa sababu ni burudani. Tukusanyike kwenye vilabu mbalimbali tufanye mazoezi. Hiyo mikusanyiko nadhani ina tija na afya kwa jamii, lakini sio tunashinikizwa kukusanyika kwenda kuandamana kwa kitu ambacho kimsingi bado mpaka muda huu nikiwaza sijaona sababu ya sisi vijana kushawishika kuingia mtaani. Basi niwaombe vijana wenzangu kupitia media hizi wote mnaonisikiliza, hiyo siku iliyotangazwa kwa ajili ya kushiriki maandamano ni vizuri na ni afya siku hiyo tukaitumia kama tunavyotumia siku zingine za kutafuta riziki zetu za kila siku, za kutafuta fursa zetu za kila siku ili maisha yaweze kuendelea. Na wewe kiongozi ambaye unahamasisha haya maandamano, tambua kabisa unatumika, wala sio akili yako. Yametokea machafuko juzi kwa majirani zetu wa Kenya, watu wasiokuwa na hatia wamekufa bila sababu zozote zile za msingi. Yale mambo yamekwisha. Ajenda za wale walioanzisha hayo maandamano sijui kama walifanikishwa, lakini bado William Ruto ni rais na maisha yameendelea. Lakini kuna future ya vijana pale iliishia pale. Kuna vijana wamekuwa walemavu mpaka leo hii. Sasa naiona kabisa Tanzania iliyohubiriwa amani toka 1961 mpaka leo hii 2024 iende kuchafuliwa kwa siku moja kweli?
Wilson Francis Machimo, mimi ni mjumbe wa Kamati ya utendaji wa taasisi inayosimamia machinga pale Kariakoo kwa almaarufu Kawaso. Sisi kama wamachinga hatuko tayari kuwa sehemu ya vurugu kwenye nchi yetu, kwa sababu hawa walioanzisha maandamano hatuelewi malengo yao, kwa sababu kama hizo ni hoja hizo ambazo zipo tumezisikia na serikali imezifanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa kawaida wa machinga, sisi tunaiamini serikali inaweza kutekeleza yote ambayo imeyaona, kwa sababu serikali ndio yenye wananchi wake. Kwa hiyo lazima isimamie hilo. Kwa hiyo sisi tuwaombe wamachinga wote tuamke, tuendelee na kazi zetu, na hatujawahi kumwangusha Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tunategemea umachinga. Hatujawahi kufanya kitu tofauti na umachinga wetu, na hatuko tayari kuunga mkono kitu ambacho kina maslahi ya mtu mwingine tofauti na taifa letu.
Kwa majina naitwa Adamu Asajile Kamendu. Mimi ni msemaji wa Kawaso, yani Kariakoo Machinga Association, kata ya Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, mnachotakiwa kujua ni kwamba wamachinga wa leo hii na wamachinga wa zamani ni vitu viwili tofauti kabisa. Wamachinga wa leo hii wametengenezewa utaratibu mzuri sana na serikali. Hata ukiangalia katika ufanyaji wetu wa biashara wa sasa ni tofauti kabisa na zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuheshimisha pakubwa sana, na mpaka sasa tunaishi vizuri tu na familia zetu, wala hatuna shida yoyote. Kwa hiyo wanapotokea watu ambao wanahamasisha maandamano, tambue kabisa sisi hatuko upande wao, na Mheshimiwa Rais anatakiwa ajue kwamba katika nchi hii kila sehemu kuna vyama vingi vya wamachinga wako wanaendelea na shughuli nzuri tu, na aliyefanya kazi hii ni yeye, kwamba wamachinga wanafanya kazi kwa amani. Kwa hiyo sidhani kama kuna mmachinga yoyote atatokea akaenda kufanya maandamano akaacha biashara. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukipita Kariakoo leo hii, hata wale wezi waliokuwa wanaibaiba pale huwezi kuwaona. Ni kwa nini? Kwa sababu wamachinga wametengenezewa utaratibu. Utaratibu ule unaowafanya watu waheshimu eneo lao. Sasa itakapotokea hata maandamano pale, naamini hawezi kupita eneo letu. Hivyo basi sisi tunaiunga serikali 100% kwa sababu tunafanya biashara kwa amani na tunarudi nyumbani kwetu kwa amani. Hatuwezi tukaandamana hata siku moja.
Naitwa Johnson Shio, ni kiongozi wa machinga Kariakoo. Sisi wa machinga, desturi yetu sisi, ukitoka ndio upate riziki, watoto wapate kwenda choo. Sasa basi, sisi kwa kusema kwamba tuwe tayari kuandamana, hilo sisi hatuko tayari, kwa sababu tumeona mambo yanayotokea nchi jirani na tunaona watu wanakufa, wengine wanakuwa walemavu. Leo hii tukiwa kama baba wa familia, tunatakiwa tuhamasishe kuanzia familia zetu nyumbani, vijana wetu, wake zetu, ili wasikubali kupotoshwa na haya mambo yanayoendelea kwenye mitandao. Na pia sisi wamachinga, desturi yetu sisi ni kwamba ni mshikamano na amani na upendo ndani ya nchi yetu. Na hasa mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu huwa ametutengenezea utaratibu mpaka mikopo kwa kupitia hizi sisi hivi hivi vyama vyetu vya machinga, na tukanapata riziki na wengine mpaka tumeweza kujenga vibanda vyetu. Leo hii ni lipi utatudanganya sisi tukakae kwenye barabara tunaandamana kwa ajili ya kuvunja heshima ya nchi yetu na amani ya nchi yetu? Amani hii imejengwa kwa nguvu kubwa, kwa akili nyingi na wazee wetu. Leo hii watokee watu fulani wa kikundi fulani wa desturi fulani waliojipanga kwa ajili ya kuchafua amani hii, hatutakubali kamwe.